Henoko alitwaliwa akiwa na miaka 365. Unajua ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa ni mwaka 987 tangu Adamu kuumbwa. Hapo gharika ya Nuhu haijatokea. Ndio Henoko anatwaliwa. Na nini? Kwa nini anatwaliwa? Biblia inasema ili asione mauti. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amempendeza Bwana. Alikuwa amempendeza nani?
Bwana.
Bwana. Alikuwa amempendeza Bwana. Kwa hiyo kama Henoko angeishi miaka mingi kama watu wengine waliokuwa wakiishi, labda kama ambayo mtoto wake Methusela aliishi ile miaka 969, kama na Henoko angefikisha hiyo miaka, listen, kama Henoko angefikisha miaka 969 kama miaka ambayo baba yake mtoto wake aliishi, manake wakati Nuhu anaanza kutengeneza safina, Henoko angekuwa bado anaishi. Hello? Manake Nuhu angeingia site kwa maelekezo ya Mungu kutengeneza safina ili ajiepushe na yale mafuriko, wakati Henoko na yeye bado anaishi. Sasa kumbuka, Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina kwa sababu Mungu alikuwa na mpango wa kuiangamiza dunia, kwa sababu alikuwa amesema siwezi kushindana na mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu amebadilika. Akasema mawazo yake yamekuwa ni mawazo mabaya, kwa hiyo nitaifutilia mbali dunia. Ndio anamwambia Nuhu kwamba tengeneza safina. Kwa hiyo wakati ule anamwambia watu, Nuhu alizungumza na watu, aliwaambia watu watengeneze safina, kwa sababu alikuwa na message, alikuwa na ujumbe wa Mungu, lakini watu hawakuwa tayari kutengeneza safina. Sasa Mungu aliamua kumtoa Henoko ili asije akayaona hayo. Hello. Kwa katika miaka michache ambayo Henoko aliishi, kulikuwa na kusudi la Mungu, kulikuwa na mpango. Ndio maana nakwambia Mungu ana mpango mzuri kwa watu wanaomcha yeye. Wale watu wanaochagua kumcha Bwana, Mungu anakuwa na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yao. Haleluya.
Amen.
Wakati ule Yusufu anaenda gerezani. Mtu mwingine angeweza kufikiri kwamba Yusufu anaenda kuishia gerezani, lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango kwa ajili ya kumfanya kuwa waziri mkuu. Haleluya.
Hello.
Hakukuwa na njia ya rahisi ya kumfanya Yusufu katika nchi ya ugeni aweze kuwa waziri mkuu, lakini the only way it was kwenda gerezani. Yusufu kwenda gerezani ilikuwa ni njia sahihi ya yeye kuja kuwa waziri mkuu. Hello.
Hello.
Kwa hiyo Mungu ana mpango mzuri kwa watu wanaoamua kumcha Bwana na kutembea naye. Naomba jiulize kwamba je, wewe unamcha Bwana katika maisha yako? Mpango wake kwenye maisha yako unaujua? Hata kama haujajua kwamba Mungu ana mpango gani kwenye maisha yako, lakini nataka nikwambie kwamba mpango wake kwenye maisha yako ni mpango mzuri.
Yes.
No matter where you live, haijalishi unaishi wapi, unaishi na nani, unaishi katika mazingira gani, lakini kama unamcha Mungu, mpango wake kwako ni mpango mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka tusome kitabu cha Waebrania sura ile ya 11. Waebrania sura ile ya 11 na ule mstari wa 5. Waebrania sura ile ya 11 Na ule mstari wa 5. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kumhamisha alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Kabla ya kumhamisha alikuwa ameonekana kuwa amempendeza Mungu. Lakini aliishi miaka michache. Aliishi miaka michache. Ilikuwa ni rahisi sana, na ingekuwa ni rahisi sana kama ingekuwa ni katika majira yetu sisi kuconclude, to make conclusion that Henoko alifanya dhambi. Ilikuwa ni rahisi sana sisi kuhitimisha hivyo kwamba Henoko labda kuna kosa amelifanya, ndiyo maana ameishi miaka michache. Ingewezekana kabisa kufanya hivyo, au ingewezekana kabisa kuamini hivyo kwamba labda Henoko ameishi miaka michache sana kwa sababu ya maisha yake mabaya, au kwa sababu ya kutokumwamini Mungu, au kwa sababu ya kuwa muovu. Lakini kumbe katika ile miaka michache aliyoishi, Mungu alikuwa amekusudia kwamba Henoko asione uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, inawezekana uko hapo ulipo kwa sababu kuna kitu Mungu anataka ufanye. Uko hivyo ulivyo kwa sababu kuna kitu Mungu anataka ufanye ili uende katika level nyingine. Mungu amekuweka hapo ulipo kwa sababu kuna kitu anataka ufanye, aidha kwa ajili ya maisha yako binafsi au kwa ajili ya maisha ya watu wengine, na wakati mwingine kwa ajili ya ufalme, ya kujenga ufalme wake. Mimi katika maisha yangu nimekuwa na kipindi sasa cha kuwa na tafakari. Ninapiga picha maisha yangu ya nyuma, ninaangalia nilipo sasa, na nagundua kwamba katika mambo mengi niliyokuwa nikiyafanya bila kujua wakati mwingine ni kwa nini ninafanya, nagundua kumbe Mungu alikuwa anatengeneza mazingira ili niweze kuwa hapa nilipo leo. Ningeamua ningeweza kuongea in detail, nikazungumza kwa details kwamba ninakumbuka kitu fulani nimewahi kufanya katika mazingira haya, halafu katokea. Nimekuja kugundua kwamba mambo mengi ambayo yanaendelea leo kwenye maisha yangu ni kwa sababu ya vitu kadha wa kadha ambavyo Mungu aliruhusu vipite kwenye maisha yangu, au aliruhusu niweze kuvifanya ili niweze kuwa hivi nilivyo leo. Kwa hiyo kuna faida kubwa katika kujifunza kumuona Mungu katika mazingira yoyote unayoyapitia. Haleluya, haleluya. Hata kama utapita kwenye mazingira magumu, lakini ni muhimu kujifunza kumuona Mungu katika mazingira hayo hayo. Hata kama utapita kwenye mazingira mazuri, kila kitu kikawa kiko sawa, ni muhimu kujifunza kumuona Mungu katika mazingira haya. Kwa nini? Kwa sababu he has a good plan for your life. Ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako endapo umedhamiria kumcha Bwana katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Hakuna mtu ambaye yuko hapa leo ambaye Mungu hana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yake. Hakuna mtu ambaye amemwamini Yesu leo halafu Mungu hana mpango mzuri kwenye maisha yake. Hata kama unaweza ukawa unakutana na vipingamizi vingi, wakati mwingine kila kitu unachokifanya kinaonekana kama hakiendi, lakini nataka kuamini kwamba Mungu Hajakuacha. Mungu hajakuacha. Ana mpango mzuri kwa ajili ya kukutendea mambo mazuri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nakumbuka wakati nikisoma, nakumbuka nilikuwa nasoma form 6 kipindi hicho. Yalitokea mazingira katika kumtumikia Mungu, yakatokea mazingira fulani ambayo yalikuwa ni magumu sana, upinzani wa hali ya juu sana katika yale mazingira niliyokuwepo. Mimi sikuelewa kwa wakati ule kwamba hasa ni nini Mungu anataka kunifundisha, lakini kumbe Mungu alikuwa anatengeneza mazingira ya kuniheshimisha katika yale mazingira. Baada ya kile kipindi kupita, nikaanza kushangaa watu ninapata heshima. Lakini kumbe Mungu aliruhusu nipite kwenye ile changamoto ya kihuduma ili aweze kunitambulisha na nafasi yangu katika yale maeneo iweze kujulikana. Kuna jambo moja lilitokea, leo nisiliseme, lakini it was amazing. Kitu ambacho natamani uweze kugundua hapa ni kwamba sometimes tunapitia kwenye mazingira magumu, tunapita katika mazingira magumu, lakini Mungu anakuwa na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu. Ndio maana I cannot fear, yani siwezi kuogopa kwa sababu